Okay, tuko na orodha ya vilabu 10 bora vya Afrika na kwa siku ya leo baada ya CAF kuweza kutoa zile CAF Club Ranking kwa mwaka 2025. Kwa hiyo nitakuwa nazungumza kuhusu klabu lakini pia na upande mzima wa pointi iliyonayo, na huku tukiwa tumeweza kuwakilishwa katika zile klabu mbili ambazo zinapatikana katika ligi ya Tanzania zikiwa zipo kwenye nafasi bora kabisa, na hii ina maana zaidi na dhahiri shairi kabisa kwamba ligi ya Tanzania imekuwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kitendo cha top 10 ya vilabu bora 10 Afrika kuweza kutajwa, lakini pia timu zetu mbili zimeweza kuibuka kuwemo katika orodha hiyo na kubwa sana na sana. Kwa hiyo nikianza na klabu ya kwanza ambayo ni Al Ahly ya Misri. Hii ina pointi 73 ikiwa ni nafasi ya kwanza, na ndo kwa miaka yote klabu ya Al Ahly ya Misri imeonekana kuwa ni bora zaidi ukishindanisha na timu nyinginezo. Klabu ya pili ni Esperance de Tunis ambayo hii ina alama 57 ikiwa ni nafasi ya pili. Manake hizi huwa ni pointi zinazoendelea kuonekana baada ya michuano tofauti tofauti, aidha inaweza kawa ni kwenye kombe la shirikisho ama kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa. Klabu ya tatu ni Mamelodi Sundowns kutokea South Africa kwa Madiba, hawa wana pointi 52. Klabu ya nne ni Zamalek FC, hawa bwana wana pointi 42 wakiweza kuachwa alama zaidi ya 10 na Mamelodi Sundowns. Na klabu ya tano inashika ni Wydad Casablanca. Bwana, ni nafasi njema kabisa kwa nchi ya Morocco pia na wao kuweza kuwakilishwa na klabu ya Wydad Casablanca ambayo ina alama 39. Klabu ya sita ni Simba Sport Club ambao hawa wana pointi 38. Hii ni klabu kutokea Tanzania na tunawakilishwa vyema na tunaendelea kujivunia klabu kutokea Tanzania ipo nafasi ya sita kwa alama 38. Klabu ya saba ni USM Alger, hawa wakiwa na alama 37 kutokea Algeria, pia wameweza kuingia kwenye orodha ya top 10 wakiwa wanashikilia nafasi ya saba. Na nafasi ya nane hawa ni RS Berkane wakiwa na alama 37, pia na wao wamekuwa wakifanana nafasi na USM Alger, lakini kwa upande wa CAF wao wana zile nadharia zao ambazo huwa wanaziangalia na kuona kabisa nani anastahili kuwa juu, nani anastahili kuwa chini. Nafasi ya tisa ni CR Belouizdad ambao hawa wana alama 36 wakiwa wameweza kushika nafasi ya tisa. Na nafasi ya 10, nambari 10, hawa si wengine ni Gusa Chia twende kwao, Young African da Young African, kwa heshima kwa taadhima kabisa, hawa ni Yanga ambao pia wanahitimisha na kufanya kuonekana kabisa kwamba CAF Club Ranking kwa nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10 da Young African ameweza kufunga mkia na kufunga mkataba. Hivyo ni zaidi inazidi kuonekana ligi ya Tanzania inakuwa kadri siku zinavyoendelea kwenda. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment la.